Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Hapa ni katika dimba la Benjamin William Mkapa, sehemu ambayo kuna kwenda kupigwa mtanange wa ngao ya jamii nusu fainali ya pili mara baada ya ile ya kwanza ambayo inapigwa pale visiwani Zanzibar. Visiwani Zanzibar ni Azam Football Club dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya hawa. Wanakwenda kupepetana kuhakikisha kwamba wanaitafuta fainali ambayo itapigwa katika dimba hili hili la Benjamin William Mkapa. Na kubwa zaidi ni kukumbusha tu kwa wewe ambaye unanitazama sasa hivi ni kwamba timu hizi ambazo zinakwenda kupambana katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kwa maana ya Simba Sports Club na Young Africans wamekutana mara kadhaa katika michuano hii, lakini hasa wakikutana katika fainali 9 mtawalia, katika fainali 9 ambazo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakifanikiwa kuibuka na ushindi mara 5, huku Young Africans wakifanikiwa kuibuka na ushindi mara 4. Lakini pia Simba Sports Club wamefanikiwa kutoa ngao hii mara 10 dhidi ya 7 mtani wake Young Africans. Na kwa kuweka kumbukumbu sawa tu ni kwamba zimechezwa fainali 19 za michuano ya ngao ya jamii kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka jana mwaka 2023, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakilitoa kombe mwaka jana, lakini kwa mara ya kwanza kabisa zilipoanzishwa fainali hizi za michuano ya ngao ya jamii, Young Africans walikuwa wa kwanza kuitoa ngao hiyo mwaka 2001. Mwaka 2002 Simba Sports Club walifanikiwa kuitoa ngao hiyo mara baada ya kumchapa mtani wake Young Africans. Kihistoria Simba Sports Club walitoa ngao hii mwaka 2002, 2003, 2004 haikufanyika, lakini 2005 pia wekundu wa Msimbazi Simba walichukua na 2011, 2012, 2017, 2018, 2019, 2020, 2023, ambapo fainali hii ilipigwa pale mkoani Tanga mwaka jana na Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa jumla ya mikwaju ya penati 3-1 mara baada ya suluhu ya 0-0 katika dimba hilo la CCM Mkwakwani pale mkoani Tanga. Nani leo atakwenda kuibuka mshindi? Ni jambo la kusubiri dakika 90 ambazo zitakwenda kuamuliwa na mwamuzi Eli Sasi kutoka hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Abdallah Abdallah, niko hapa kukujuza na kukuhabarisha kila ambacho kinachoendelea kuanzia sasa mpaka pale utakapotamatika mchezo huu majira ya saa 3 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kama unavyoona wana michezo, mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba Sports Club wakiendelea kumiminika mdogo mdogo wakisubiri zile dakika 90 za mwamuzi Eli Sasi kuona atafanya anakwenda kuamua nini. Nataka nizungumze na baadhi ya mashabiki ambao wameanza kujitokeza na watu ni wengi kweli kweli kama ambavyo tunavyoona, wana Simba, wana Yanga wakijitokeza. Bana Faza, mambo vipi Faza?
Fresh babu.
Bana uko poa?
Kama kawaida babu.
Bana naona hai hai.
Ah, mwanzo mwisho yani. Ushindi kama kawaida.
Ushindi upo leo kama kawaida.
Mtu anakufa goli 8 leo.
Jeuri unaitwa 8. 8 8 goli 8.
Anakufa 8.
Haya bana, haya bana. Bana huyo ni shabiki wa Simba akisema goli 8 leo kwa watani wao, mtani anakufa goli 8. Unajua mashabiki wana mambo mengi kweli kweli. Kwa hiyo tunaacha azungumze kile ambacho wanacho, na mpira mara nyingi ni mchezo wa hisia, kwa hiyo wanakuwa wanaendeshwa na zile hisia za kiushabiki, lakini sisi kama Simba Fans TV tunakupa kile ambacho unapaswa kukipata hapa. Bana Faza, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bana naona umependeza ndani ya uzi wa mnyama.
Ndiyo kabisa.
Bana leo vipi huko, umechungulia?
Leo nimechungulia, ushindi ni wa kwetu bila shaka.
Bila shaka ushindi wa kwenu.
Kabisa.
Bana kila la kheri bana.
Inshallah.
Bana hao ni mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kujitokeza na wanasema kwamba ushindi ni wa kwao siku ya leo. Lakini mashabiki ni wengi, si wa Simba peke yake, hata watani zao wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu ambao unavuta hisia za mashabiki wa soka si nchini Tanzania lakini barani Afrika kwa ujumla, kutokana na ukubwa wa mchezo huu. Na tunapozungumzia Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, ni mchezo ama ni dabi ambayo ni ya tatu kwa ubora barani Afrika. Tunaweza kusema ndani ya zile tatu bora ama tano bora, huwezi kuitaja Yanga na Simba Sports Club, utani wao ambapo unafikia viwango vya namna hiyo, na hakika inakuwa inavutia kweli kuona kwamba mpira Tanzania unaendelea kupiga hatua kubwa kweli bana. Bana ni aje mzee mwenzangu?
Kama kawaida baba.
Uko poa?
Sana kabisa.
Mbona umepoa hivyo?
Hamna mpira.
Jezi yenyewe juzi.
Hamna football baba.
Changamka leo. Vipi mtaani huko?
Football.
Football. Bana haya bana.